Kutoka na mafunzo mbalimbali, mtu ametekeleza, amesoma kitabu cha sayansi ya mapishi, ametekeleza kwa kula vitu ambavyo ameelekezwa katika kitabu cha sayansi ya mapishi. Baada ya muda fulani, labda baada ya mwaka mmoja au miezi 6 au 9, ni vipimo gani ambavyo vitamuonyesha kwamba amepona au yupo katika mwelekeo wa kupona?
Okay. Unajua watu wengi tunaposema kwamba kisukari kinaweza kudhibitika, neno kudhibitika linatumika hivyo. Kuna neno kupona na kuna neno kudhibitika. Tunaweza tukaudhibiti ugonjwa wa kisukari. Nini kinachokufanya wewe unywe dawa? Ni kwa sababu sukari inakuwa juu, na kuna vigezo vingine vinavyothibitisha kwamba wewe ni mgonjwa wa kisukari. Maana yake tukivisambaratisha hivyo vigezo vinavyothibitisha wewe ni mgonjwa wa kisukari, tunamaanisha kwamba kisukari chako tumekidhibiti. Hata mimi Dr. Boaz nina ugonjwa wa kisukari, nina vinasaba vya ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu gani? Inaweza kuwa babu wa babu yangu kule alikuwa na ugonjwa wa kisukari, lakini sasa haimaanishi ya kwamba lazima na mimi niugue ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunabainiwa kwamba tuna ugonjwa wa kisukari kwa kutumia vipimo. Unaenda pale unapima sukari kwa kutumia glucometer, unaambiwa wewe una sukari. Au unaenda pale unapima kipimo ambacho kinakuconfirm kwamba exactly wewe una sukari, kwa sababu sukari tayari ishaanza kuathiri chembe nyekundu za damu. Kipimo hicho ambacho kinapima uharibifu wa sukari katika chembe nyekundu za damu, kipimo hicho tunaita hemoglobin A1C au tunaita glycosylated hemoglobin. Sasa basi, tunawezaje kujua kwamba wewe ugonjwa wa kisukari tumeusambaratisha? Tunaweza tukajua kwa namna hizi. Cha kwanza, nenda hospitalini kapime hemoglobin, kapime kwanza sukari. Ukishapima sukari, ukawa unapima mara kwa mara mara kwa mara, sukari yako iko vizuri, unatakiwa pia uwe unapima hemoglobin A1C. Mara nyingi wateja wangu huwa wanaanza na hemoglobin A1C labda 10. Sasa tunaanza kula vizuri. Kwa experience yangu, kila baada ya miezi mitatu huwa tunashusha parameta moja. Yaani huwa tunashusha parameta moja mpaka 2. Mfano kama umeanza na hemoglobin A1C ya 9, ndani ya miezi mitatu huwa namwambia mgonjwa wangu kacheki tena uje. Akienda kucheki anakuta hemoglobin A1C imefika 7. Akienda tena baada ya miezi mitatu, maana tutakuwa tumefikisha miezi 6, hemoglobin A1C inashuka inakuwa 5. Akienda tena baada ya miezi labda 8 au 9 tuko kwenye program, huwa inashuka mpaka inafika 4, chini ya 5. Maana yake ni kwamba tunaweza tukashusha hemoglobin A1C, ambapo endapo hemoglobin A1C ikiwa zaidi ya kiwango kinachoshauriwa, yani zaidi ya 5.7%, unakuwa hatarini kupata magonjwa ya moyo, unakuwa hatarini kupata shambulio la moyo, unakuwa hatarini kupata stroke au kiharusi, unakuwa hatarini kupata figo kufa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hemoglobin A1C tu ikifika zaidi ya 8, wewe unakuwa hatarini kupata mashambulizi yoyote mabaya katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo mimi wanawaambia hiki kipimo kina nguvu zaidi hata kipimo cha cholesterol. Kwa hiyo mimi hiki kipimo nakiheshimu na ninakipenda, kwa sababu ukikisoma kwamba kiko vizuri ni kiko vizuri kweli. Lakini si kila mtu anakithamini hiki kipimo, lakini mimi nakithamini sana. Kinaweza kukupa picha kamili jinsi gani vyakula vya sukari na wanga vimekuathiri. Na cha kushangaza ni kwamba wengi wao unajikuta kwamba wameshaanza kuonyesha udumavu wa mwili kutumia sukari hata kabla sukari yao haijapanda. Kwa hiyo kipimo hiki kinaweza kikakubaini mapema na kikakupa onyo, rafiki yangu, hemoglobin A1C yako imefika 6.4. Kwa hiyo muda wowote utaangukia kwenye 6.5 na tutakuita wewe mgonjwa mwenye kisukari. Badilisha mwelekeo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukabadilisha mwelekeo. Kwa hiyo nikikupima sukari nikakuta iko kawaida, nikakupima hemoglobin A1C ilikuwa 10, sasa hivi hemoglobin A1C yako iko chini ya 5. Hapo nasema ugonjwa mwenye kisukari nimeufifisha, nimeusambaratisha, nimeudhibiti. Kwa hiyo hata ukinywa dawa itakuwa na faida gani? Kwa sababu sukari yako muda wote ukipima utakuta iko 4 point ngapi, 4.5, 4 point, ukila inaenda 5 basi. Hiyo ndo ishara mojawapo ya kwamba tumeusambaratisha ugonjwa wa kisukari.
Uligundulika kupitia dalili fulani na kupitia vipimo. Maana yake tukizisambaratisha zile dalili na kile kipimo, vipimo vyote ulivyovitumia kukubaini kwamba wewe ni mgonjwa mwenye kisukari, tukavififisha vyote vikashindwa kukujua wewe ni mgonjwa au la, kwa muda wa miaka 2 mfululizo, mimi nasema ya kwamba ugonjwa wa kisukari nimeufanyia bye bye.